Hello mpenzi msikilizaji wa SKA Simulizi. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu pendwa kabisa ya Binti Asma. Lakini pasi na kusahau, msimulizi wako ni mimi Trish ama binti wa Malavi Davi. Basi tuanze tu pamoja tusikilize nini kilifuata. Watu wako huko Osaka nchi ya Japani, itakuwaje sasa? Basi tuendelee. Prince aliniambia natamani tuhalalishe mahusiano yetu Asma. Natamani uwe mke wangu wa ndoa. Naomba unikubalie tufunge ndoa mama. Nikamwambia hakuna shida Prince, mimi niko tayari. Lakini nitamani angalau nikupeleke kwetu kwa walezi wangu, tupate baraka zao, nikakuonyesha na sehemu walizozikwa wazazi wangu. Halafu baada ya hapo sitakuwa na kipingamizi tena juu ya swala la ndoa kwako mpenzi wangu. Akanambia Asma, mimi niko tayari, hata kesho nipeleke kwenu wakanione, niko tayari kipenzi changu. It's okay baby, tutakwenda. Au umeogopa Asma? Usitishwe na hao maadui, mimi niko hapa, nitakulinda. Tafadhali mama, na kuomba usije ukanikatili moyo wangu. Hapana Prince, ili kukuonyesha na kuthibitishia kwamba mimi siogopi vitisho vya maadui, yaani maadui zako, mimi nitakuonyesha kitu Prince. Akaniambia kitu gani kipenzi? Nitakusaidia kupata haki za vifo vya wazazi wako. Akaniambia ni hatari sana Asma. Nikamwambia niko tayari hata kuweka maisha yangu rehani, na kwamba unifundishe namna ya kuitumia ile bastola uliyokuwa umenipatia. Najivunia sana kuwa na wewe kwenye maisha yangu Asma. Hujui tu kwa kiasi gani ambavyo ninakupenda wewe. Nikamwambia nakupenda zaidi Prince. Wacha tutafute haki ya vifo vya wapendwa wako, alafu baada hapo tutaweza kufunga ndoa kwa amani na furaha ya ushindi. Simaanishi kwamba tuwaue na sisi, no. Huku duniani kuna wanasheria wakubwa wenye ushawishi na vile vile kuna mahakama kubwa yenye kutetea haki zisizofungamana na utovu wa nidhamu pamoja na uvunjifu wa amani. Kwa kusudia, acha tutafute wanasheria wakubwa tuwafungulie hao watesi kesi mahakamani. Nina imani tutashinda. Kama waliweza kuwaumiza familia yako, hawatoacha kukuumiza na wewe. Na kama waliwaua wazazi wako wenye nguvu kubwa ya kipesa na sheria kubwa serikalini, unafikiri hao watu wameshatesa wanyonge wangapi? Hatuwezi kuacha watu kama hao kuendelea kudunda huku wakiwa wanaendelea kutenda maovu kila siku. Tulikubaliana mimi na Prince ya kwamba tutatafuta ushahidi mzito wa kuwatia mbaroni hao watuhumiwa wa mauaji ya familia yake. Akaniambia tutaanzia wapi malkia wangu? Nikamwambia first tunatakiwa tuwe na lawyer, alafu baada ya hapo tutaanza kutafuta ushahidi kwa wale walinzi waliokuwa wakilinda familia yako hiyo siku waliokutwa na umauti. Kitu kingine tunatakiwa kuwatafuta watu wao wa karibu ili tuweze kuanzisha upelelezi juu yao wauaji. Tukishapata ushahidi kidogo, basi tutaweza kwenda mahakamani kufungua kesi. Akaniambia sawa kipenzi changu, basi nadhani ushahidi tunatakiwa kuanza kutafuta kwenye nyaraka zile za siri za baba yangu. Nina imani lazima tutapata kitu. Nitapata na namba za watu waliokuwa karibu na baba yangu ili niweze kuomba msaada wao wa haki. Tulianza kufanya upelelezi wa kuwatia mbaroni Mheshimiwa Jabir na Profesa Kenshin. Tulifanikiwa kupata meseji za vitisho waliokuwa wakimtumia babake na Prince. Tuliwatafuta marafiki wakubwa waliokuwa nao babake Prince. Tulipanga mkutano nao na kweli waliitikia wito. Tulipanga kukutana sehemu ya siri sana na wito wote, na wote tulitakiwa kuvaa maski ili kuzificha nyuso zetu. Baada ya kufika sehemu tulikopanga kukutania, wote tulizifungua nyuso zetu ili kuweza kufahamiana. Prince alinitambulisha kama mkewe mtarajiwa. Alinimwagia sifa kemkem mbele ya wale marafiki wakubwa baba yake, ikiwemo hii ya kutaka haki ya vifo vya wapendwa wake. Walinipongeza, tuligonga cheers ya mvinyo kwa ajili ya kupata kwamba kwa ajili ya kuapa ya kwamba wote tutashirikiana hadi mwisho wa hiki tulichokuwa tunakwenda kulianzisha. Tulianza kwa kula viapo ili usijatokea usaliti kati yetu. Baada ya viapo, tuligonga cheers na kunywa mvinyo kwa mara nyingine tena. Baada ya hapo, tulianzisha ajenda ya kikao chetu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kusaka ushahidi mzito wa kuwatia mbaroni Mheshimiwa Jabir Pamoja na Profesa Kenshin ambao ndio watuhumiwa wa mauaji. Tulitakiwa kuwa na wazi, yani kuwa wazi, tuwe na ushirikiano pamoja na ulinzi wa kutosha, kwa kuwa tulikuwa tunakwenda kupambana na watu vigogo kweli kweli. Hatukutaka kupotea hata mmoja kati yetu, tulitamani hadi mwisho wa hii kesi sisi sote tubakie kuwa wazima. Walinitaka na kujifunza kutumia silaha, halafu niwe makini kweli kweli. Wao wote walikuwa na zoea kwao, kila mmoja aliitoa silaha yake pale na kunyanyua tu juu tayari kwa mapambano. Tunaanzia wapi sasa? Tunatakiwa tupate baadhi ya nyaraka nyeti sana kutoka katika ofisi za hao watu. Nilijitokeza mimi, niliwaambia nitakwenda mimi, nitafanya juu chini hadi nipate ushahidi mwingi kutoka kwao hao viumbe. Hapana Asma, ni hatari. Sitaki kabisa wakufahamu. Watakuumiza endapo wakija kufahamu na kujua kwamba ulikuwa unacheza na akili zao. Hawatakuacha hai. Mimi siwaogopi Prince. Niachie hilo mimi. Wewe mbona hukumwogopa madam wala yule rafiki yako mkubwa alitaka kuniinua mimi kutoka kwa madam? Uliamua kupanda dau kubwa ili kunikomboa mikononi mwa madam. Urafiki wako na rafiki yako uliishia tangu siku ile ulinikomboa. Mimi sasa hivi ningekuwa ni mtu wa kutumikishwa kingono katika makasino. Natakiwa kutenda jambo kwa ajili ya kulipia wema wako kwangu. Hatutakiwi kuogopa adui. Tukaanza tuoga mapema hivi basi tutashindwa. Tulikula kiapo cha kutupilia mbali uoga uliokuwepo katika nafsi zetu na hatutakiwi kufeli. Baada ya kufunga kikao, tulizivaa maski usoni kwetu na alianza kutoka mtu mmoja mmoja akiwa ameambatana na walinzi wake. Hatukuwa wengi kwa sababu kwenye wengi kuna mengi, hapakosekani wasaliti. Sisi tuliamua kwenda na timu ya watu wachache tu. Tulikuwa watu 8, mimi na Prince pamoja na marafiki 6 baba yake na Prince. Nilitakiwa kufundishwa kutumia silaha kabla kujitokeza machoni kwa Profesa Kenshin pamoja na Mheshimiwa Jabir. Tulirudi nyumbani usiku ule. Prince aliniambia kesho nitakwenda kuanza kufundisha kuitumia bastola. Nikamwambia nitajifunzia wapi baby? Akaniambia msituni kipenzi changu. Ni sawa darling, I'm ready. Alinikumbatia, alionekana kuwa mwoga, hakutaka kabisa mimi nitambulike kwa mzee Jabir wala huyo Kenshin. Nilimwondolea woga kwa kumpatia penzi tamu kweli kweli. Nilimpa nikampa hadi akatosheka. Baada hapo tulilala. Kesho yake mapema tuliamka kwenye mazoezi. Tulifanya mazoezi kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 2 za asubuhi. Baada hapo tulikoga tukapata breakfast. Na baada hapo kuna trainer alikuja alikuwa kashafika pale kwa ajili ya kwenda kutufua huko msituni. Hasa mimi kwa sababu Prince ni mlengaji mzuri, alishanipatia hadi mafunzo ya jeshini, yaani alishapitia mafunzo ya jeshini. Tulielekea msituni tukiwa na vifaa vyote vinavyohitajika, na huko nilianza kupatiwa kozi ya siri sana, na tuliingia katikati ya msitu kwa sababu tulifanya kwa siri. Kila siku asubuhi tuliamkia mazoezi, na baada ya hapo tulielekea msituni tukiwa na walinzi wa kutosha. Niendelea kupatiwa mazoezi, nilikuwa na nia ya kujifunza na sikuchelewa kujua. Nilifunzwa kila kitu kama jeshini vile, yaani nilipitia hatua zote. Baada ya wiki mbili niliweza kufyatua na kiujasiri nikawa nimeanza kuwa nacho. Nilibakiza kujua kulenga shabaha pamoja na umakini na uharaka wa kuchomoa silaha na kuikoki. Kazi iliendelea ndani ya mwezi mzima. Nilikuwa nimesha kuiva, nilikuwa naendelea na hayo yote huku bado nilikuwa naendelea na kazi yangu katika ile kampuni niliyoingia nayo mkataba. Kazi nilikuwa nafanyia sana online. Walinipatia account kubwa yenye followers wengi katika mitandao ya kijamii. Walinibrandi katika social media zao. So kazi yangu ilikuwa ni kutumia mavazi yao. Nenda photoshoot nikiposti picha na tag ya kampuni zao pale kwenye posti zangu. Nilikuwa natangaza bidhaa zao nyingi ikiwemo vipodozi, chupi, bikini, viatu, wigs. Ilikuwa ni kampuni kubwa inajihusisha na masuala ya urembo wa vitu vyote. Umaarufu niliokuwa nimeshaanza kupata ulinifanya siku moja nialikwe katika kituo kikubwa sana cha habari nchini Japani. Nilifurahi sana kupata interview katika nchi kubwa sana duniani kama Japani. Prince alinipongeza sana kwa jitihada zangu, aliniambia siku tukirudi Sweden nimeandaa surprise kubwa sana kwa ajili yako. Ilibidi Priyanka akuje Japani kwa ajili ya kunisindikiza kwenye interview yangu katika hicho kituo kikubwa cha habari nchini Japani. Japo nilitakiwa kuambatana na Prince, lakini Haikutakiwa kuwa hivyo, sikutakiwa kuonekana na Prince kwa sababu ya kile tulichokuwa tumekipanga kukifanya. Priyanka alikuja Japani, tukaanza kujiandaa huku tukisubiria tarehe ya interview ifike. Ila kampuni iliyoingia mkataba na mimi walifurahi sana kuniona naitumia nafasi walionipatia kukitangaza kipaji changu kidunia. Walinipongeza na walinipandishia mshahara mara mbili zaidi ya kazi yangu. Ilikuwa ni moja tu, nisiache kuitaja hiyo kampuni katika interview yangu. Nikaanza kuwa maarufu Asma mimi jamani. Basi tarehe ya interview ilifika, nilipambwa na kuandaliwa kama supermodel. Nilipendeza sana. Kuna kitu nilikilenga kupitia kwa hiyo interview na kweli kilitimia. Interview yangu nchini Japani ilitrendi sana, kitendo kilichonifanya mimi kuandikwa sana kwenye vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Kitu hicho kilinifanya niitwe na kampuni kubwa ya fashion model nchini Japani, ilikuwa inamilikiwa na Jabiri pamoja na Kenshin. Hicho ni kitu ambacho nilichokilenga na hatimaye kikatimia. Hivi Asma, huogopi Manyemera iliyoshindikana, wewe unaenda jitia mikononi mwao? Sijui kitakwenda kutokea kitu gani jamani, kwa kweli ni hatari. Baby, nimepata barua ya mwaliko katika kampuni ya Mr. Jabiri na Kenshin. Akaniambia ni hatari sana Asma, sitaki uende kipenzi. Hapana, siwezi kukuruhusu wewe uende katika himaya ya watu hawa, mimi nawajua vyema. But why baby? Akaniambia ni hatari. Nikamwambia lakini hawanijui. Akasema wataanza kukufuatilia hadi watakujua wewe ni nani, lakini mimi siwezi kuacha kitu nilichokwisha kikulia kiapo. Asma, sitaki wakudhuru. Hawezi. Sikiza baby, tunatakiwa kufanya hivyo ili ubakie na amani ya moyo. Tulikubaliana, mimi nikaenda katika ofisi za hawa watu. Du, yani kwanza unajua ukifika kwenye eneo la mtu ambaye sio mwema, kuna vile kimwili kinakusisimka eh? Nilipofika pale katika himaya yao nilipata woga. Tulikwenda wawili, mimi na Priyanka. Nilimnong'oneza Priyanka nikamwambia naogopa sana, sijui kama tutatoka salama katika hii sehemu. Akanambia be strong Asma, hatutaki kuhisiwa hata kidogo. Acha woga mama eh, nilihisi mkojo unagonga kwenye chupi. Asma please, jishikilie, aliniambia Priyanka kunikonyeza. Ulinzi ulikuwa ni mzito sana pale kwenye zile ofisi za kampuni ya Mr. Jabiri pamoja na Kenshin. Tulikaguliwa, baada ya hapo tuliruhusiwa kuingia, nilisaini na Priyanka alisaini kama my manager. Wow guys, you're welcome. Feel free, just have a seat. Thank you, thank you guys. Nilikuwa natetemeka ila kinoma yani. Mr. Jabir pamoja na Kenshin walikuwa marafiki wakubwa. Hawa ni waovu wawili, walikuwa wameamua kufanya kazi zao kwa kushirikiana. Oh, mrembo, pole sana, unatetemeka kwa sababu ya baridi. Jabiri aliagiza niletewe tangawizi. Mungu wangu, hapa hatutaki kula, tumekuja kwa upelelezi zaidi. Sasa inakuwaje tena hapo kwenye tangawizi? Priyanka alinikanyaga yani pale tulikuwa tunaongea kwa ishara, hata ukikanyaga unajua tu hiyo kanyaga inazuia jambo fulani. Tangawizi ililetwa ya moto. Priyanka alinikanyaga tena, kuna namna nilishika ile tangawizi imenimwagikia juu ya laptop ya Mr. Jabir. Oh no, sorry, I'm very sorry sir. Huko kichwani nikawa nasema bora imemwagika bwana, kwa nini ije glasi moja tu? Mr. Jabiri kwanza alishusha miwani yake kidogo, akawa amesmile huku mikono yake ikiwa imeshikilia ile laptop yake. Akanambia it's okay Asma, wala hutakiwi kuomba msamaha. Wow, thank you sir, but I'm really sorry. It's okay, beautiful. Kwa nini una wasiwasi? Ha, ni hali ya hewa tu ndio inanizingua. Pole sana mrembo. Hata hivyo wanawake wazuri na walaini kama wewe hamtaki kupigwa na baridi. Hii yamekuwa hayo. Asma, kampuni yetu tumevutiwa zaidi na kipaji chako cha umodo. Una muonekano mzuri sana na kuitwa modo kampuni yetu tunatamani kufanya kazi na wewe. Nikamwambia hakuna shida bosi, nafurahi kusikia hivyo na niko tayari kufanya kazi na kampuni yenu. Oh, wow, hiyo imekaa poa sana na tunakuahidi kunufaika na vingi kutoka katika kampuni yetu. Asante sana Mr. Jabiri pamoja na Sakenshin. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi katika kampuni yenu ili niweze kuwa miongoni mwa watumishi wenu. Nimefurahi sana. Naomba niwaahidi ya kwamba nitafanya kazi yangu kwa umakini wa hali ya juu, sitoangusha. Waliagiza vinywaji vikaletwa kwa ajili ya kugonga cheers kwa mkataba mpya. Baada ya cheers tulitakiwa kunywa, mie nilisingizia tumbo langu haliko poa.
Priyanka alikunywa ila aliweka chemba mdomoni. Baada ya muda aliomba kwenda washing room, akaenda kukitema huko. Wale ni watu mahasimu wakubwa ambao hatukutakiwa hata kugonga cheers na wao. Ninyanyuka na mimi nikamfuata Priyanka washing room. Wewe, tunafanyaje sasa? Akaniambia sikiliza Asma, Mr. Jabiri ni kama kashakuelewa fulani hivi. Unatakiwa ucheze na huo udhaifu wake ili tuondoke na kitu leo hii. Nikamwambia nafanyaje sasa Priyanka? Yaani natetemeka hadi kwenye utumbo. Akaniambia cha kufanya mimi nitatoka nje, nina imani kabisa ya kutoka lazima mmoja kati ya hawa wanaume atatoka yule utakayebaki naye ndani, natakiwa kuutumia udhaifu wake ili tupate kitu kutoka kwao. Alianza Priyanka kutoka kule washing room, then nikafuatia mimi. Mr. Jabir pamoja na Kenshin walituomba tuambatane nao ili waweze kututambulisha kwa wafanyakazi wa kwenye kampuni hiyo. Tulifanya hivyo, tulitambulishwa kwao wote, nilikaribishwa kama ni modo katika kampuni yao, na Priyanka ndiye alikuwa meneja wangu. Nilipata ofisi, nilikuwa na mkataba wa muda mfupi tu katika kampuni ile. Baada ya kupelekewa kwenye ofisi yangu bwana, Mr. Kenshin si wakatoka na Priyanka, yaani wale washenzi ni kama walitupangia kwamba hawa mademu mimi nachukua yule modo, wao mchukue yule meneja wake. Miss Asma, zile la hovyo linaonekana huni kabisa yani. Nikamwambia yes boss. Akanambia umrembo sana wewe. Aliongea huku akiwa ananipapasa nywele zangu za gharama ghali sana. Nikamwambia yes of course. Akanambia unafaa kuwa mzee kama mimi. Akaniambia unafaa kuwa na mzee kama mimi ili uweze kuenjoy pesa, mapenzi, raha na nitakupatia kila kitu. Nikamwambia wow, really? Niliongea huku nilikuwa nimesimama kwenye kiti, nilimsogelea mzee Jabir. Nikamshika kwenye shingo lake alilegea. Nijisogeza karibia na lips zake mzee wa hovyo mbwa yule. Sangapi udenda usianze kumtoka. Alijikaa gado ili tupeane mate, nilismile. Then nikamwambia I always love a romantic man. Nilikuwa najaribu tu kama kweli tutawezana. Kile kizee kilismile, then kikaniambia utaona. Nikamwambia okay, basi sawa Mr. Jabir. Natarajia kila kitu kizuri kutoka kwako, lakini huwa sipendi wanaume vitombi tombi. Yaani sikuchagua kama na wewe ni mmoja wao. Oh no, kabla ule ni lazima ugharamikie kwanza. Trust me girl, I will show you something. Oh. Nikamwambia oh, that is good. So I expect men good from you. Nionyeshe kitu basi cha kunishawishi. Basi leo usiku nitaomba nikupeleke dina katika hoteli ya 5 star. Huko nitaweza kukushirikisha mipango yangu. Akaniambia basi leo usiku nitakuomba nikupeleke dina katika hoteli ya 5 star huko. Nitaweza kukushirikisha mipango yangu mingi sana ya kibiashara. Nitakupa na ideas nyingi sana katika kazi yangu ya kunikubalia. Na ukinikubalia nitaweza kukuonyesha mipango yangu mingi sana. Nikamwambia oh yeah, that is how I need my man to be. Nilimtia kisi ya kinafiki zile ilegea hadi kwenye mishipa. Niliondoka pale kwenye ile kampuni, nilisindikizwa na Mr. Jabir hadi kwenye gari langu. Alihakikisha usalama wangu kwanza, baada hapo alinitupia kisi ya hewani. Nikamkonyeza, alifurahi huyo. Lakini hakujua kwamba mimi ni mbwa mwitu, nimejivika ngozi ya kondoo. Niliutumia urembo wangu, yani urembo wangu ili kuzijua siri nyingi mbaya ambazo zilijificha nyuma ya Jabir pamoja na Kenshin. Priyanka yule anakuja. Hey girl, niliogopa humo ndani, nilihofia kizee kisije kubaka. Kinanibakaje chusi na kibinya mapumbo hadi kiniachie. Jisemeshe umjue huyo nyemela kweli kweli. Wewe wakati ulipoingia hapa ulisweti hadi kwenye pua. Da, kusema kweli panatisha, lakini ndo hivyo. Mzee tayari nishamtia kwenye 18 zangu. Na leo usiku atanipeleka dina in 5 star hotel. Umepanga kumshawishi vipi ili akubali kama yeye ndo mhusika wa vifo vya familia ya Prince? That is simple. Ni swali moja tu nitamuuliza kwamba yeye aliwezaje kupata nafasi kubwa ya uongozi serikalini. Nitamuuliza huku nikiwa najiachia kidogo kwake. Nina imani ni lazima atafunguka na usiku wa leo siwezi toka bila kitu. Wow, najivunia sana kipenzi changu. Now tunaweza tukaa tumefuatiliwa na hufai kurudi home. Twende hotelini kwanza. Hello my love, I miss you.
Alikuwa Prince wangu. Nikamwambia miss you too honey. Where are you? Nikamwambia naelekea hotelini na haufai kuja huko. Nina meeting special usiku wa leo na mzee Jabiri, na imani tutagundua kitu kupitia hiyo. Imekuwa hatari sasa. Akanambia but I miss you so much my love. Please come and hug me at least once. Nikamwambia it's okay baby, nita come back home nikishatoka kwenye kikao na mzee Jabiri hapo baada ya usiku. Lakini nahofia mzee Jabiri ni muhuni, asije kutumia nguvu kuomba mapenzi, ni hatari hiyo Asma. Prince, acha hivyo bwana. Akanambia naogopa Asma. Prince, mimi ni mwanamke. Akanambia so what do you think? Nikamwambia kushinda, nafikiria kushinda tu na haufai kuniwazia kushindwa. It's okay baby, I wish you all the best. But nakuomba uwe makini sana, Mr. Jabiri sio mtu wa mchezo mchezo. Kaambia okay, thank you. See you later. I love you. Kaambia see you too. Love you. Love you too, bye. Tulifika hotelini, mara simu yangu ikaita, ni Mr. Jabiri anapiga. Hello daddy, boss. Hello my heartbeat. Nye, nishakuwa heartbeat wa mzee Jabiri. Ghafla binivo. Kumbe unakaa katika hoteli hiyo. Kwa nini hujaniambia malkia wangu? Nikupatia wahudumu na wa kukuburudisha. Nitatuma wanamuziki kwa waje kufanya show kwa ajili yako. Hiyo ni hoteli yangu Asma. Furahia huduma nzuri hotelini hapo na usitozwe hata senti 5. Hotelini hapo nimeshatoa maagizo kwenye uongozi. Enjoy my toto. Kajuaje huyo? Itakuwa kweli. Katuma watu watufuatilie mama we. Sasa kama tungeenda home ingekuwaje? Du. Nikamwambia thank you my dad. Just imagine sikujua kama hiyo hoteli ni ya kwao. Nikamwambia sikujua kama hiyo hoteli ni ya kwako. Congratulations darling. Ni hoteli nzuri sana. Mara nyingi huwa nakuja kuenjoy hapa. Napenda huduma za hapa. Jitutumua, lakini ukweli ni kwamba nilishaanza kumwogopa Mr. Jabir. Aliniambia alishaagiza washereheshaji na kuja kutumbuiza hotelini hapo kwa ajili yangu. Nimwambia asante. Du, nilimpigia simu Prince. Nikamwambia baby, tafadhali na kwamba utulize komo lako nyumbani. Na kujua ya mambo yako ya surprise. Naweza shangaa umefika hapa hotelini. Akanambia Asma, I'm on my way, just come. Only hug please darling, I miss you. Eh, hapana Prince. Na kwamba warudi nyumbani. Huko kwenye hii hoteli ni ya Mzee Jabiri na huwezi kuamini. Mzee Jabiri alituma watu tufuatilia waone tunaelekea wapi. Akaniambia wewe ndo Mzee Jabiri Asma. Nilikwambia tangu mwanzo. Mzee ni hatari sana. Please, airisha kila kitu. Sitaki uumie Asma. Nikamwambia no baby. Kumbuka tayari nina mkataba mfupi kwenye kampuni yake. Siwezi kucancel. Tayari nisha sign. Akaniambia it's okay. Lakini sitojisamehe kama Mr. Jabiri akikuumiza wewe. Nikamwambia kuwa na imani. Kuwa na amani Prince. I'll be okay. Ilibidi arudi zake nyumbani. Du, kama Jabiri asingenipigia kingeumana wallahi. Yaani angetusurubisha wote mimi na Prince huko hotelini. Wanaume wa kizungu wanapenda surprise mwenzangu. Mlango wa chumba changu uligongwa, alikuwa ni Priyanka. Girl, can you imagine Sakenshi amenitumia maua hotelini hapa? Kwani kajaje kama niko huko? Au alitufuatilia? Wewe unasemea maua mwenzio, nimetumia wasanii wanakuja kuniburudisha na nimeambiwa natakiwa yaani kunyenyekewa hapa hotelini kama malkia na nisitoze gharama yoyote. Imagine hii kitu. Nani kakutumia watu Prince? Au sio Prince, ni Jabiri. Mama wewe, tumekwisha. Na sio hayo tu, hii ni hoteli yake. What? Yeah, but tunahitaji kuwa strong. Yeah, it's true baby. Du, wacha nikakojoe na hii siku bana wallahi. Hello my princess. Tayari wanamuziki niliowalipa kwa ajili ya kuja kukusherehesha wameshafika hapo hotelini. Nimetuma makeup artist akuja kupamba vizuri, na kuna vazi zuri nimekutumia kutoka kwenye kampuni yetu, atakuja nalo. Kuna cameraman special for you, kutoa picha za aina yote ile unaotaka. Huyo ni your photographer atakaye kuwa anautumia katika kazi, yaani unamtumia katika kazi zako kwenye kampuni yetu. Utampenda na utaipenda kazi yake. Nilikuahidi kwamba I'll show you how a man should be. Nikamwambia thank you daddy, naona vile utakavyokwenda kuteka moyo wangu. I'm ready, nimeshaanza kufall in love kwako. Maigizo juu ya maigizo, litakufa jitu, nawaambia jamani. Wow, I'll give you everything in my heartbeat.
You are my heart code. Ngatoka kiziki na maneno kile jamani. Wow, thank you my heart. My heart key. Nilikuwa na muenjoy tu. Hello baby, Asma. Is your room number? Nikamwambia ya Asma. Priyanka. Wow, Priyanka, you're welcome. Thank you Asma. Mimi nimeagizwa na Mr. Jabiri, huyu ni your photographer. You can call him Romy. Oh, Romy. Akanambia yes madam, you're welcome. Thank you Miss Beautiful. Priyanka alianza kuniandaa mimi pamoja na manager wangu ambaye ni Priyanka. Baada ya kuvalishwa vizuri vazi tamu, kiukweli alitumia Mr. Jabiri ilifuata photoshoot. Ilikuwa mwendo wa raha raha. Photo za ni photo wa Romy zilipaa sana. Nataka kujua zilimfikia nani? Zilimfikia ni dunia nzima, akiwemo my ex husband Mr. Boo. Bubu. Romy ni super photographer. Halafu akakutana na mimi Miss Mapozi, the beautiful one Asma, the Tanzanian sweetheart. Ni hatari sana. Asma nilizidi kupepea katika vyombo vya mbalimbali vya habari. Makampuni mengi yalitamani kufanya kazi na mimi. Simu yangu iliita nikiwa bado naendelea na photoshoot. Priyanka alipokea akaniletea. Hello, Asma uko wapi? Nikauliza nani anaongea? Abu. My God, you. Yeah, it's me. Ulisahau nini my ex jambazi la mapenzi? Nikumisi tu. Naona siku hizi unapepea sana. Nikamwambia na bado, acha wakati wa Mungu uonekane katika maisha yangu. Vipi tunaweza kukutana? Nikamwambia don't waste my time. Focus kwenye mambo yako boy. Nilikata simu, nikawa nimeambatana na Priyanka, Romy na my bodyguard kuelekea katika ukumbi wa burudani. Unaweza ukajiuliza siku nzima inakatika bila Asma kutuwekea kipande cha msosi. It's because of modo. Huwa hatuli sana. Baada ya kufika ukumbini, vililetwa vinywaji tukaanza kumwagilia moyo huku burudani ikiwa inaendelea. Hope na enjoy sweet. Alinitumia message Mr. Jabir. Yeah daddy, na enjoy sana and I thank you. Umeona picha zako zimerushwa na media mbalimbali za kimataifa. Kiukweli nafurahi kwa ajili yako. Utakwenda kuwa modo mkubwa na mwanamitindo mwenye ushawishi mkubwa duniani. Yeah daddy, natamani iwe hivyo. Itakuwa, trust me. Nataka uenjoy mida hii ukiwa na kila mtu hapo, kwa sababu usiku wa leo utakuwa ni usiku wa mimi na wewe. Tutakuwa wawili katika hoteli ya 5 star. Nikamwambia but daddy, I must go with my manager. I can't go anywhere without her. Akaambia I know Asma, but today inatakiwa iwe hivyo. Tena amekuwa hayo. Sasa wale tu tukafanya nini jamani? Na mimi nimeshawaambia kuwa sitaki, yani sitaki we utomitomi. Jamani, daddy, sijakuzoea, ni vyema kwa leo nikatoka na my manager and then next time tutameet sisi wawili tu. Usijali Asma, basi nitalifikiria hilo, but today nitaka kukuambia mambo ya siri kidogo, that's why nimehitaji tuwe sisi tu. Okay, kama ni hivyo basi niko tayari darling. Nilitikia faster hayo mambo ya siri. Ndio nilikuwa nakihitaji mimi. Nikwambie kitu malkia wangu. Nikamwambia tell me everything daddy. Nimemtuma dereva wangu akuletee mapeni ya kutosha. Nataka usimame hapo ukumbini mbele ya watu wote uwamwagie pesa hao wasanii wanaotumbuiza hapo ukumbini, na nahitaji wa photographer I record everything and then nitapost mimi kwenye social media. Nahitaji wa modo wa kuheshimika kila mahali. As you know, pesa ndo heshima sweetie. Nikamwambia wow, mambo ya kujishow off yakafikiwa. Na mimi napenda hatari. Huko na papa mapesa hizo hazitakuwa shida zako, mwaga pesa mama. Watch historia katika vyombo vya habari. I like it daddy. Dereva alifika nje, Priyanka akaenda kupokea pesa, zilikuwa ni pesa nyingi sana. Nilisimama kwa madaha huku Priyanka na Priyanka wakiwa wameshikilia gauni langu kuliweka sawa ili photos zitoke fresh. I say, nilifanya matusi kule ukumbini. Niliwakogesha pesa wale wasanii hadi wakaanza kutumbuiza huku wakiwa wamejipiga magoti. Nguvu ya pesa na pesa inaongea. Muda wa show pale ukumbini uliisha. Nirudi huku chumbani kwa ajili ya kujiandaa kutoka, na nitakiwa kutoka pale peke yangu bila bodyguard wala Priyanka. Ni kwema huko jamani. Nilijiandaa nikavaa kinguo fulani hivi, vinguo vya usiku si mnavijua eh? Baada ya hapo Mr. Jabiri alinipigia aliniambia tayari dereva wake kashafika hotelini pale, kaja kunichukua. Nimwambia sawa, hata hivyo niko tayari Najiandaa, ilikuwa ni saa 2 za usiku. Najisikia uoga. Hata mimi naogopa Asma. Bora hata angekubali niende na yeye. Do, sijui Prince yuko katika hali gani. Nataka kusahau, just call him. Niongee naye before nitoke. Priyanka alimpigia Prince, alipokea kinyonge sana. Hello baby. Yes darling. I miss you. Mi amor. Uko wapi mida hii? Nataka nitoke mida hii kwenda kuonana na Mr. Jabir, right? Yes darling. Nahitaji unijulishe kila kitu kitakachokuwa kinaendelea. Nikamwambia sawa kipenzi changu. Hoteli gani mnakutana? Nikamwambia five star. Nitakuwa hapo hotelini Asma. It's okay my, hata hivyo nimeshaanza kushikwa uoga, naogopa eti. Akaniambia usiogope, tutakulinda wote. Tumekubaliana kukutana ndani ya hiyo hoteli lakini wewe tangulia. Asante kwa kujali my prince, nakupenda. I love you more. Baada ya kuongea na Prince nilibakia nikiwa nimekaa tu kitandani. Asma, usiogope utakuwa sawa. Sawa Priyanka, hope nitakuwa sawa. Tulikopatana mlangoni paligongwa. Nilifungua, alikuwa dereva. Alinikabidhi kadi na maua nilipokea, aliniambia ni kutoka Mr. Jabiri. Nirudi ndani, nikamkumbatia tena Priyanka, aliniambia usiogope. Tano no location, sisi tutakuwa huko kwa ajili ya kukulinda. Niliongozana na dereva hadi parking, alinifungulia mlango, nikapanda kwenye gari, nilifunga mkanda, alifunga mlango, akapanda kwenye gari then aliondoa gari. Tulifika hotelini, alikuja kunipokea Mr. Jabiri. Alinikumbatia huku akiwa ananipapasa. Akaniambia umependeza sana malkia wa moyo wangu. Nikamwambia asante. Nilionyesha fake smile. Alishikilia mkono hadi sehemu nzuri tulivu tulikokuwepo na meza yenye viti viwili. Alinisogezea kiti nikakaa pazuri mno. Kama sio duniani vile. Karibu sana, jisikie huru. Nikamwambia thank you daddy. Nilimiminia kinywaji pombe. Yaani ilikuwa ni pombe. Alimimina kwenye glasi yake, tuligonga cheers. Mr. Jabiri alikuwa akinitizama sana kwenye mwili wangu. Aliunyosha mkono wake akaanza kunipapasa kwenye mapaja yangu. Nilijikoholesha, nikajidai nimepaliwa na kinywaji, nilinyanyuka nikaenda washroom. Nilikuwa natetemeka hatari, nilibonyeza simu na kuanza kumpigia Prince. Akapokea akaniambia usiogope, fanya kazi yako. Sisi tuko meza ya upande wa pili. Huku tuko timu nzima na tuna silaha za kutosha. Tutakulinda, jitahidi tu asikushtukie. Hapo angalau nilishusha pumzi kiujasiri. Kikanirudia tena. Nirudi mezani, tukaendelea kugonga vitu. Mimi huwa sio mwepesi sana wa kulewa. Halafu nilikuwa najimenya kidogo sana. Halafu yeye nikawa namwekea kinywaji kingi kisha tunashindana kwenye kunywa. Yule ni mzee, damu ishachoka. Vinywaji vilianza kumzidia na mimi nikaona hapa sasa nianze kufanya kazi yangu. Mzee alishaanza kuchangamka. Daddy, umenishaitisha dina? Yes darling, tayari wanaandaa kitu kitamu sana kwa ajili yako. Aliniambia huku akiwa anapenyeza mkono wake kwenye chuchu zangu. Kanaonekana kahuni. Tuliletewa menyu matata sana. Tulianza kuchafua meza, tuligonga diko. Baada ya hapo mzee Jabiri aliniomba twende chumbani ili tukaendelee kunywa huko chumbani. Nilikubali kwa sababu jeshi langu walikuwa wameshawasili maeneo yale. Tulifika chumbani, vinywaji vya kila aina, ilikuwa ni kumwagilia tu moyo mwanzo mwisho. Nilimkalia mzee Jabiri mapajani mwake, kisha nikawa namnywesha kinywaji chake. Nilimwambia kunywa dade, acha nikunywishe, niko hapa kwa ajili ya kuenjoy pamoja na wewe. Mzee Jabiri alianza kunipapasa mapajani kwangu na mimi nilipembeni, kisha nikawa nimesimama nyuma ya mzee Jabiri. Nilianza kumfanyia massage mabegani. Hello my boss. Natamani siku moja na mimi niweze kuwa mtu mwenye nguvu kubwa na pesa nyingi kama wewe. Kiukweli nimekutana na wewe kwa muda mfupi, lakini nimevutiwa sana na jitihada zako za kikazi. Unamiliki makampuni makubwa, mijumba na mahoteli na una cheo kikubwa serikalini. Kiukweli natamani kujua machache namna unavyofanya hadi ukafika hatua uliopo. Kwanza Mr. Jabiri alizungusha kwenye kile kiti chake cha kuzunguka. Alinitizama huku akiwa na smile. Aliniambia bado ni binti mdogo sana Asma. Nikikuelezea njia nilizopitia hadi hapa nilipo, unaweza kukata tamaa kwa sababu sio rahisi. Baby, hebu niangalie, anaonekana kama mwanamke wa kukata tamaa.
Nilijitikisa kisha nikatembea kwa pause nikiwa namwachia mwili wangu Mr. Jabiri. Alisimama pale kwenye kiti chake cha kuzunguka, alitoa bastola yake akaninyoshea kichwani kwangu. Yaani sijui hata alichomoaje ile silaha yake. Mimi nilikuja kushtukia tu nimekaa bastola kichwani kwangu. Wewe ni nani? Na umetumwa na nani? Aliniuliza Mzee Jabiri huku akiwa ameikunja sura yake. Nilitetemeka sana kidogo mikojo initoke. Nilimwangalia Mzee Jabiri usoni kwake nikaona yuko very serious. Machozi yalianza kunitoka, sikuongea chochote bali nilibakia nikiwa yani namwangalia tu Mzee Jabiri. Kimoyomoyo nilishaanza kusali sala ya mwisho. Nimeshaanza kuimagine vile nitakavyoimbiwa parapanda. Mara Mzee Jabiri akaanza kucheka kwa nguvu huku akiwa anarudisha silaha yake kiunoni kwake. Alinifuta machozi kisha akanikumbatia, aliniambia, Asma, ndio maana nimekwambia ni yani wewe kufika huku niliko mimi sio rahisi sana. Wewe kwanza nilikuwa ni kama nimepoteza network. Aliniambia usijali kipenzi. Nilikuwa nakupima tu ili nione kama kweli unaweza au la. Nikamwambia unamaanisha nini Mr. Jabiri? Alafu mimi sipendi mambo kama haya ya kutishana. Umenitisha bwana, sijapenda. Akaniambia I'm so sorry my angel, lakini ukitaka kufika hapa nilipo unatakiwa uwe tayari kwa lolote, hata kuua. Nikamwambia what? Akaniambia ndio Asma, kuna watu utatakiwa kuwapoteza ili wewe upande juu. Kwa hiyo na wewe ulifanya hivyo na bado unaendelea kufanya hivyo Asma. But why waue watu wengine kwa sababu ya madaraka au pesa? Akanambia pesa ndio sauti ya mwanaume na madaraka ndio heshima na nguvu ya mwanaume. Da, kwa hiyo hadi sasa unaendelea tu kuwapoteza watu? Akanambia ndio, nikihitaji kitu ni lazima nikipate. Ni kama nilivyokuhitaji wewe Asma. Na vipi kuhusu biashara zako? Umetumia njia gani kumiliki hizo biashara zako zote ulizonazo? Akanambia Asma, sio lazima kila kitu kiwe cha halali. We angalia unaingiza kiasi gani cha pesa. Mimi nina biashara nyingi sana. Nitakuonyesha biashara zangu zote za halali na haramu pia. Ukishakuwa na roho ngumu kama yangu, nitakuonyesha vitu vingi sana na nitakupeleka kwenye biashara zangu uzione. Mzee Jabiri alifungua laptop yake akanionyesha gara kubwa la kutengenezea na kusambaza dawa za kulevya. Alionyesha pia sehemu anakouzia silaha za kimagendo. Hakuishia hapo, alinionyesha mitambo yake ya kutengenezea pesa feki. Alikwenda mbali zaidi, akaonyesha sura za watu aliokwisha kuwapoteza katika dunia. Pia aliniambia hawa ni watu waliotaka kuniletea kiromoromo kwenye kazi zangu, walitaka kuingilia mipango yangu. Hapakuwepo na hukumu nyingine zaidi ya kifo. Mimi mtu akienda kinyume na mimi, adhabu yake ni kifo tu. Hata wewe Asma, umeshajijua siri zangu. Ukinizingua basi nitakupoteza. Cha kufanya ni kufunga mdomo wako, yaani funga zipo. Nisisikie wala B, yaani nisisikie A wala B kutoka kwako. Nilibakia nikizishangaa picha za wale watu waliokuwa wamewaua Mr. Jabiri. Walikuwa watu kama 27, lakini sikuona picha za wazazi wa Prince. Mr. Jabiri aliendelea kuniambia kwamba nikishamuondoa mtu aliyejaribu kuniletea kiromoromo, huwa namiliki na mali zake. Sasa hivi kuna mali nyingi sana natarajia kuzitia mikononi mwangu. Siku sio nyingi, na nadhani nitakutumilia wewe ili unisaidie hiyo kazi, na hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nikuite hapa peke yako. Asma, wewe ni mwanamke mrembo sana mwenye nguvu kubwa ya ushawishi. Nina imani kuwa huu urembo wako utaweza kumvutia huyo ndege mjanja. Nataka kumdungua. Nataka utumie urembo wako huu ili umnase huyo ndege mjanja aliyegoma kuingia katika mikono yangu. Mr. Jabiri alionyesha picha ya Prince. Hii nilionyesha mshtuko mkubwa sana hadi Mr. Jabiri akafunga ile laptop yake, alisimama akaniuliza, vipi, unamfahamu? Hapana, niliongea kwa kujichekesha ili asijenitilia hofu. Asma, umeshafika kwenye himaya yangu. Hizo huruma zako na mishtuko ajabu ajabu nisingependelea kuendelea kuiona. Ninachokitaka ni wewe utumilie urembo wako ulionao kumshawishi huyu kijana kimapenzi. Nina imani ni lazima atakupenda kutokana na muonekano wako. Ukifanikiwa kunifanyia hii kazi kiufasaha na kuhakikishia katika dunia hii utaishi kama malkia. Nitakununulia usafiri wako binafsi wa angani, majini na ardhini, na nitakulipa pesa nyingi sana. Nitakufungulia kampuni kubwa ya masuala ya urembo, lakini ukishindwa basi nitakupoteza.
Mr. Jabiri, ni kwa nini nataka kumuua huyu kijana? Mbona anaonekana mdogo halafu ni mpole anavyoonekana? Akanambia swali zuri sana. Huyu kijana miaka 3 iliyopita niliwaua wazazi wake, akiwemo mdogo wake wa kike. Alifungua ile laptop akaonyesha picha zao za kweli, na kweli walikuwa ni wazazi wa Prince. Alishanionyeshaga picha zao za familia. Hawa wazazi wa huyu kijana walikuwa na nguvu kubwa sana ya kibiashara na serikalini. Walijikuta hao ndio wasafi, hawatendi maovu. Wakaanza kuzifuatilia hizo biashara zangu haramu. Wakataka kunitia katika mikono ya polisi. Nilichokifanya kwao ni kuwaua familia nzima, lakini nilikuja kugundua ya kwamba huyu kijana siku hiyo wenzake wamekufa, yeye hakuwepo pamoja nao. Ninataka kumaliza kwa sababu nahisi wazazi wake ni lazima walishamdokezea kuhusu mimi, na wewe ndiye ninayekukabidhi hiyo kazi. Ah, kimeumana wallahi. Asma anapewa kazi ya kumuua Prince wake. Mr. Jabiri anamwaga siri zote kwa Asma bila kujua kwamba Asma